Zimepita siku na sasa ni miezi takriban 5 tangu mchezaji wa Young Africans Feisal Salum Feitoto kutangaza kuvunja mkataba na timu hiyo kwa kile kinachodaiwa ni kupewa maslahi madogo, ambapo tutakumbuka alitangaza kuvunja mkataba huo dhidi ya Young Africans ambapo ilikuwa ni Disemba 23 mwaka jana, wakati Young Africans alikuwa akijiandaa kuelekea mchezo wake wa dabi dhidi ya Azam FC uliofanyika katika uwanja wa Dar es Salaam Benjamin Mkapa, ambapo Yanga iliibuka na ushindi wa bao 3-2. Jambo hilo liliendelea kuzua utata na utata katika mitandao ya kijamii, kesi ikipelekwa kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kwa zaidi ya mara tatu, na sakata na majibu yakiendelea kubaki kwamba Young Africans bado ndio wana uhalali wa kuendelea kuwa na mchezaji Feisal Salum kwa sababu hajafuata zile taratibu ambazo zilipangwa ama taratibu za kuvunja mkataba kwa mujibu wa kanuni, sheria na taratibu za ibara zinazoandikwa na zinazosimamiwa na FIFA ulimwenguni kote. Sasa jambo hili hapa limeweza kuendelea kuzua headline mbalimbali katika mitandao ya kijamii baada ya afisa habari na mawasiliano wa timu hiyo Ali Shabani Kamwe kurejea kule nchini Nigeria, ambapo tutakumbuka walikuwa wameenda kucheza mchezo wa hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Rivers United, ambapo Young Africans walipata ushindi wa bao 2-0, magoli ya Fiston Kalala Mayele akipata asisti zote kutoka kwa super captain, kapteni mkuu Bakari Nondo Mwamnyeto. Ali Kamwe amezungumzia sasa kuna haja kubwa ya wao Young Africans kwamba wako katika mipango na wanafikiria kuachana na kesi na namba ya Feisal wampe mtu mwingine ambaye anaonekana kufanya vizuri katika eneo nambari 10. Mimi ninakuletea kama kile ambacho alikizungumza Ali Shabani Kamwe baada ya kurejea kutoka nchini Nigeria, ambapo amesema, Mwamnyeto, ndugu zangu, mambo aliyofanya sio kwa bahati mbaya. Sisi tuliona mazoezi ya mwisho kabla ya plani ambayo Nabi alikuwa anaiandaa. Tulikuwa tunajua Mwamnyeto anaenda kufanya vitu vya hatari kabisa. Ikumbukwe Mwamnyeto juzi alitoa asisti 2, lakini katika michezo yote ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu ambao aliaminiwa, aliweza kuwaongoza wenzake vyema katika safu ya ulinzi, kuzuia na kuruhusu magoli machache mno. Mechi aliyoruhusu magoli mengi ni mechi dhidi ya US Monastir iliyofanyika kule nchini Tunisia, ambapo walifungwa jumla ya bao 2-0. Ali Shabani Kamwe akaendelea kusema, na Mungu amemjalia wakati ameingia kwa utimamu, ameenda kudeliver. Sasa Mwamnyeto ametupa kazi viongozi wake kufikiria tunaweza tukaachana na kesi, alafu Mwamnyeto akawa namba 10 wetu, sababu kwenye beki tuna Baka Dumbia na tuna Dickson Job. Mwamnyeto anachukua jezi nambari 6, anasogea namba 10, kakipiga pale, katupe hayo maasisti. Ni Ali Shabani Kamwe akizungumzia kiwango cha Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini kubwa zaidi akijaribu kuendelea kurusha dongo kule upande wa pili kwa mchezaji huyu ambaye ametangaza kuvunja mkataba na Young Africans tangu Disemba 23 mwaka jana na mpaka leo hii, licha ya kamati mbalimbali kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kuamua kwamba Feisal ana makosa, arejee Young Africans waweze kuzungumza na kuweka mambo mezani sawa, bado hajaweza kurejea na kesi hiyo imepigwa kalenda hadi mwezi Mei mwaka huu. Ikumbukwe Feisal alikuwa akituhumiwa kwenda kujiunga na klabu mbalimbali hapa nchini Tanzania ikiwemo Azam FC. Lakini Ali Shabani Kamwe pia wakati huo huo ameendelea kutupa jiwe kwa wapinzani wao watani wa jadi Simba Sports Club, ambapo wameelekea kule nchini Morocco kwa ajili ya kucheza mchezo wa hatua ya makundi, hatua ya robo finali kumradhi, kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo siku ya Ijumaa watakaribishwa na Wydad Casablanca katika dimba la Stade Mohamed wa tano kule nchini Morocco. Ali Shabani Kamwe amesema hili ni sikio la kufa kwa sababu tulikubaliana na ndugu yangu, tulifanya mawasiliano, tukamwambia tusubirini, kuna mambo tunataka tuwape siri hizi, namna ya kumshinda ugenini na namna ya kumfunga Mwarabu. Niwaambie ndugu zangu, Wydad wamechagua siku ya Ijumaa kwa sababu ni siku ya ibada, ili kumwomba Mwenyezi Mungu radhi kwa kile ambacho watakifanya, ikiwa ni siku ya Kiama. Ijumaa ni siku ya tano, yani ni siku ya tano katika wiki. Kwa hiyo tutakumbuka Kwamba ni mambo ya hamsa, ni mambo ya mkono hivi, tukimkumbuka marehemu Komba na mambo mengine mengi. Amezungumza vitu vingi, lakini hiyo hapo tu alikuwa anarusha dongo kwa wapinzani wa jadi, kwa sababu hii hapa ni mwendelezo wa ule utani ambao umedumu kwa zaidi ya miaka 80 ambao sisi wengine alikuwa hata tujazaliwa tumeukuta na tunaendelea kuishi katika mstari ule ule. Nikwambie wewe ambaye hujasubscribe ufanye hivyo ili basi wa kwanza kupata taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali pindi tu tunapokusogezea na kukusanyia video zetu hapa.